Ama leo pia mimi ni koti ile nianze kusema hii koti sijui imetoka wapi, hii koti nilinunua wapi, nianze kudance, nianze kufanya vitu za ufedule ufedule. Lakini hiyo si point yangu. Point yangu leo, wacha tuangalie, kuna wasanii hapa Kenya wanaitwa Vijana Barubaru. Unajua kuna swali mengi sana watu wanajiuliza, mbona Vijana Barubaru se walianza kuimba wakafanikiwa. Unajua kuna wasanii wengi sana hii Kenya, wasanii wanoma, lakini wanajaribu kutoa ngoma. These people try but hawapatangi hiyo ngoma inafanya wanajulikana. But there's one question ile kila mtu anajiuliza, Vijana Barubaru wako na hiyo ngoma. Vijana Barubaru walibarikiwa wakatoa ngoma. Unajua hata si Vijana Barubaru walifanya hiyo ngoma ikahit. Number one ni ule mdem vile alifanya cover ndio hiyo ngoma yao ikaso, but hiyo hata hiyo si point important ile nafaa kuongea ile because you already know. Vijana Barubaru walifanikiwa wakapata collab hadi na Nandy. Nandy wakafanya naye collab, mnajua hiyo collab vizuri, hebu tuangalie hiyo walifanya remix. Nataka kuwaambia kwa nini Vijana Barubaru wako in a very dangerous spot. Vijana Barubaru, Vijana Barubaru, Vijana Barubaru, Vijana Barubaru, Vijana Barubaru, Vijana Barubaru, Vijana Barubaru walibarikiwa. Hiyo ngoma walifanya remix na Nandy ilikuwa inaitwaje hiyo? Hiyo ngoma ilikuwa inaitwaje? Si mnajua hiyo ngoma walifanya remix na Nandy. Ndio ujue hawa watu pia ni washamba mashebedu. Mnapata Nandy ati amekuja kwenyu because mko na ngoma poa, badala mfanye ngoma mpya na Nandy. No, nataka kuexplainia kwa nini Vijana Barubaru wako in a very dangerous spot. Unaona ile move wata make next ita determine career yao. Vijana Barubaru, na mimi husema hii kitu, hii ni kitu hata Bien alifanya makosa. Bien ali, lakini si unajua Bien nawambianga it's a bad thing. Bien anamanajiwa na nani? Na Chiki. Unajua you cannot usi mix business na pleasure, I happen. Sasa Diamond alipatana na nani? Na Fally Ipupa. Mliona Diamond alifanya ngoma mpya na Fally Ipupa, alifanya ngoma mpya na Fally Ipupa ama alifanya remix? Diamond alifanya ngoma mpya. Aya, Diamond akaenda akapatana na Koffi Olomide. Mliona Diamond alifanya remix ama alifanya ngoma mpya? Ngoma mpya. Same thing tumeona hiyo kitu na Sauti Sol. I keep on telling you guys, Bien bila Sauti Sol si Bien. Sasa ile Sauti Sol walikuwa wameanza ile ya kufanya makolabo na wasanii wa Nigeria. Sauti Sol walipata Burna Boy wakafanya ngoma mpya. They did not. Hawakufanya hata remix hata moja. Sauti Sol walipata Yemi Alade, Yemi Alade akiwa Yemi Alade. Everywhere you go. Walifanya remix? Hapana, walifanya ngoma mpya. But swali ni moja, mbona Vijana Barubaru wanajulikana lakini hawapiti level fulani? Wako tu hapa, wako tu hapa. Yani si hakuna mtu hawajui. Yani hata kama wajui unajua ngoma yao, but mbona wapandi level? Unajua, that is the question kila mtu anajiuliza. Watu kila mtu anawajua, mziki zao zinachezwa, but these people are in the same level day in day out. Number one, huyu mmoja wao huyu anaitwa Tukutuku, anaitwa Tuktuk. Hii jamaa iko na kiburi. And I keep on saying kiburi inamaliza wasanii, kwanza wasanii wa Kenya. Unajua huyu sasa anaona amejulikana hapa Kenya na tusichana twa university, anaona amefika sasa, anaona yeye ni Jay-Z. Ah, yes Jay-Z. Ah, yeye anaona yeye ni Chris Brown. Kiburi is killing artists. Hii kiburi tu hii mnaona ego. Ile Mejja alijaribu kuimba lakini hata ngoma yake pia ikapiga nje kama yeye. Ego. Unajua Mejja kitu ananifurahisha, Mejja alijaribu kuimba ego na pia ako na ego, but hiyo si point yangu leo. So leo ni Vijana Barubaru. Number one, huyu Tuktuk ako na kiburi. Nimeenda nikaangalia, wacha kabla nifike hiyo point. Vijana Barubaru wako na ugeto fulani wanakataa kuacha. Because I say brand yao walishatengeneza mziki, mziki zao ni poa, but hawajui kutengeneza brand, kukua kama kukaa kama wasanii. TZ unaweza enda upate msanii wewe umjui, lakini ukiangalia vile msanii anavaa, vile msanii anatokea kipede ishe. Na mimi nasemanga kitu moja, hapa Kenya hakuna venye wewe msanii unaweza kuja uniambie ati hauna manguo. Gikomba manguo zinauzwa mingi na ni cheap na ni nguo maluka. Kuna toi. Yani Kenya kama wewe ni mwanaume na sio wamekula kula tudo kwa industry, kuna mashow mbili tatu wamefanya. These people hawajui kujieka kama brand. Yani ni watu wako na ngoma, lakini saa ingine unawaangalia hivi utafikiri ni machokora wawili wamepotea. Yani wanaka tu kifedule fedule, hawajui kujitengeneza kama brand. Niko sure wazee hata huitwa show za 10K. Unaget? Na hao watu wanakata kutoka kwa ile comfort zone ile wako.
Waachane na hao mabeste wako nayo, watafute manager ako na akili. Hiyo ndio kitu itawasaidia wakae kama brand. Artist ni vile unavaa, ama hawa watu watakuwa tu categorized kama wale wasanii tu wale wanaanza, unajua wale wasanii wapole hawanaga mambo ati hakuna kitu kama hiyo. Kama wewe ni msanii, look ni important, vile unajiportray ni important, vile unavaa ni important. Hebu sasa kwanza niende, ukiangalia album cover, huu kijana Tuktuk amefanya album cover, amevaa slippers. Hii album cover yake inakaa kama chapati imepigwa na mtu ako na kademu fulani kako na forehead ingine refu sana juu, inakaa tu kishebedu shebedu. Ukienda hata uangalie vile huyu msee, yani akaangi ana ile usanii. Unajua unaweza kuwa wewe sawa uko na ngoma, lakini inatekingi sasa wewe uact kama star, lakini usikuwe na kiburi. Unajua kuna difference ya kuact kama star, vile unajibeba, vile unavaa, vile unaongea, because huyu kijana hapa nimeona amevaa chain imbo, yani chain imbo amevaa. Hebu nione, kuna hapa, kuna video, ni chain imbo amevaa, eh? Hii ni chain imbo. Sasa kuna mahali hadi studio ameingia na nguo ile ya kulala robe, eh? Yaani hawa vijana wajui kujieka kama master, because hata ukiangalia video zake zingine ati fitness journey, hapa ni wapi ulienda kuinua hii chuma? Hao watu wako kwa comfort zone na wako na bado ile ugeto, wamekataa kucatch hiyo limelight because these people sahii wangekuwa wana, because hivyo ndo TZ msanii akitoka na ngoma moja, unanipata, ana act kama star, vile anavaa, unajua vile ana move, picha zake. Sasa ukiangalia hata video huyu Tuktuk akifanya akiinua gym inakaa tu ushebe tu, hmm? So unaweza kuwa wewe ni msanii lakini hujui kujibeba kama star, because hawa watu wanafaa kuwa VIJANA BARUBARU wanafaa kuwa wanajibeba kama mastaa, yani si ya kiburi, because Tuktuk anakuanga na kiburi, si ya kiburi, lakini vile una move, vile unavaa, look inakuanga important sana kwa msanii. But one thing nimekuja kurealize, hao watu wako na ugeto mingi, wamekataa. Lazima utoke hiyo, uache kuonekana oh, mimi ni msanii tu niko hivi, oh, bado wewe si barubaru tena, wewe ushatoa ngoma, ngoma ile imejulikana. Moves gani una make? Because ukiangalia bado zile mangoma, zile mavideo tu wanatoa na mangoma, yani wanakaa tu ni kama watu wanataka kuonewa huruma. And anytime wewe ni msanii na unajua, wacha ule mtu anafaa kuonewa huruma ni ule mtu hata ana hata ngoma. Hawa VIJANA BARUBARU ni watu wanajulikana, ile hata wakienda kwa studio gani watapatiwa time, hata wakienda kwa producer mgani wamwambie, oh, cheki, si hatuna do, wewe ni producer mkali, lakini tufanye hivi, wacha tushuti, wacha tufanye hii ngoma, tukishafanya hii ngoma tutagawana split sheet. Hawa hakuna pali hawawezi enda, hakuna producer ule wanaweza approach awakatae, but wako na ile bado, I think it's the ghetto mentality wako nayo. Na sasa unajua shida ni huyu kijana barubaru mwingine huyu ako na roho mzuri mwana na anavuta matire, ako na roho mzuri, lakini talent yake si noma vile. Sasa shida inakuwa huyu ako na talent, ako na kiburi, na this is what will happen to VIJANA BARUBARU if hamtatoka hiyo level mnataka kujiweka, because nyinyi hamna reason ya kusema bado mnataka kukaa hivi, oh, sisi nini, hamna reason, already mnajulikana, already mko na ngoma. If hamtatoka kwa hiyo mentality, mko ina comfort zone, mnajiona, unajua mziki yenyu itaisha, mtabaki tu, mtakategoriziwa kama wale wasanii wanaanza, mtaitwa show. Unajua, by the way, wacheni niwaambie kitu moja, watu wa Arbantone, hawa vijana wamekuja wa Arbantone, ngoma zao za kifedule, wanajua kujibeba kama wasanii wa kiheshima more than VIJANA BARUBARU. Take it to the bank. Hawa wasanii wametokea wa Arbantone, hata ukiona vile wanavaa mapigani, wana move vizuri na si na kiburi. Unajua mziki yao sawa haitakawia, lakini wanajua kumove more than VIJANA BARUBARU. Sasa hata nimeangalia hii poster, hii ni poster gani huyu kijana Tuktuk ametengeneza surely? No? Hii ni poster gani? VIJANA BARUBARU watakuwa categorized kama tu wale wasanii wa chini, wale barubaru tu, ni wale wa kuanza. Because sioni move vile wana make ile sasa, hii ndo ile move vile wanavaa. Nani ana manage ama vijana mtu wa kishebedu? Hmm? Nani ana manage ama vijana wa kishebedu? Lakini sasa wameshaanza kushikana na Sedo na mnaona Sedo vile anakuaga na tamaa. Mtatoboa kweli Sedo kama we ni msanii, kama mi nataka kuadvise wasanii, kama unaenda kwa Sedo lipa beat, kama ulipi beat weka split sheet na yeye muachane. Because Sedo tunajua kitu walifanya na Nyash.
Unajua tamaa yake. Sasa tu mkianza, so my point, hata hizo vitu zote nasema si point. Point yangu ni vijana barubaru, anzeni kujibeba kama wasanii. Huyu tukutuku kwanza ache kiburi, alafu mwanze kuvaa kama wasanii, mwanze kumove na confidence kama wasanii. Hiyo ndo kitu itawatoa kwa hiyo level mko, mwende level ingine. Lakini hizi vitu tu mnafanya, mnakatuma vijana tu wakifedule, na already mko na ngoma imefika ground, ngoma inajulikana kila mahali, but you guys are just, "Sisi ni vijana barubaru, sisi ni vijana barubaru."